Kuna uwezekano mkubwa sana hii ndiyo ikawa video ya siku, yani video bora zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inamuonesha baby mama wa Aslay anayekwenda kwa jina la Tessy Chocolate akiwa na mtoto wake Mozza ambaye ndiye mtoto aliyezaa na Aslay, wakiwa wanacheza baadhi ya ngoma ambazo zilishawahi kufanywa na mpenzi wake huyo wa zamani au baby daddy wake huyo. Of course tunaelekea kwenye kusherehekea kilele cha miaka 10 ya Aslay kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivyo video hii imekuwa ni surprise kubwa sana hata kwa Aslay yeye mwenyewe na mashabiki wake kwa ujumla, kwa sababu hakuna aliyetegemea kama Tessy anaweza kujiunga katika promotion ya kumsupport baby daddy wake Aslay. Ni video ambayo imevutia watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, mastaa wengi, hata kwa upande wake mwenyewe Aslay ambaye ameposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka collaboration kabisa na ex wake huyu. Aslay kwa upande wake yeye ameandika ujumbe huu hapa kuambatanisha na video hiyo. Hebu msimwangalie Tessy Chocolate, nyie mwangalieni huyo binti mrembo, sijui anaitwa nani. Kama mnamjua mtagi please. Kaua sana kwenye hii video. Shukrani bosi wa Momo, I say mmejua kuni surprise sana. Karibuni Warehouse, ni miaka 10 ya Bongo Flava icon Aslay. So hiyo ni caption ya Aslay kufuatia video hii hapa ambayo Tessy amejirekodi akiwa na mtoto wake wakiwa wamevalia vivazi fulani hivi vya Kiafrika zaidi, wanacheza baadhi ya ngoma ambazo alishawahi kuzirekodi Aslay au alishawahi kuzitoa Aslay. Kwenye comment box pale kuna mastaa kibao wamepita wamecomment wakivutia kwa kile ambacho kimefanyika au kile ambacho Tessy kakifanya, kwa sababu wawili hawa since waachane hawajawahi kuonekana wakiwa pamoja wanasapotiana, lakini kuona hivi wanasapotiana basi ni dalili tosha kwamba hata malezi ya mtoto yanakuwa mazuri, kwa sababu wazazi wana maelewano mazuri sana na hasa kusapotiana kwenye biashara kama hivi. Nikiangalia comment hapa, kuna comment ya Nandy ambaye yeye ameandika kwamba nimefurahi sana kuona hii. Lakini pia nimeona Harmonize amepita pia amecomment hapa, this is too big, love it, go make her proud. Kama unavyojua ndugu yako Harmonize bwana, waga anakoseaga kwenye kuandika. Kuna namna huwa inatokea. Nimeona pia Rayvanny amepita amecomment hapa, bring them back. Rayvanny kampeni yake anasema warudishe. Kama wewe umeachana nao sawa, hebu warudishe. Mashalove pia amepita amecomment hapa, nimependa, nimependa, nimependa na wapenda. Wolper pia amepita amecomment, ameweka emoji za maua za kopa, lakini pia Maua Sama ameweka makopa hapa. Dogo Janja ameandika Mozza huko aliko leo amefurahi sana. Yes, Billnass ameweka emoji za King. Young Lunya ameandika big thing. Petty Money ameandika family Jinako, yes bro. Of course mastaa wengi sana wamepita wamecomment katika video hii hapa ya Aslay ambayo ni promotion ya kuelekea miaka 10 ya Aslay ambayo inafanyika pale Warehouse jijini Dar es Salaam. Drop comment yako hapa chini. Je, ungependa kumuona Aslay yuko pamoja tena na Tessy warudiane? Na maanisha kwa sababu unajua wamepitia ups and down na masuala mengine ya ujana kama hayo, lakini haiwafanyi wao kuachana moja kwa moja bwana. Unajua nakwambia kwamba wazazi hawaachani. So hizi ni dalili nzuri kwamba kuna maelewano mazuri sana. Kila mtu kacheza anapocheza, lakini this time around wanakutanishwa kwenye biashara kama hivi, na Tessy ameamua kuwa mstari wa mbele kumsupport baby daddy wake. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.